Tarehe 1 asipoonekana hapa, sisi watu tuna mbinu za kucheka, tutakupeleka sehemu isiyojulikana, Hapo utatujua kwamba sisi wana Kiongojosa tukiwa na jambo letu hatuna mbambamba. Lakini mimi naamini kwa imani ya serikali hii ya awamu ya 6, anachokisema anamaanisha. Anachokisema ana kwa kweli, yani mimi kichwa kilikuwa kinaniuma. Kwa mnasema tumuone diwani, sasa naenda kule, nikienda kule kero ya kwanza itakuwa zahanati. Lakini leo ninapofika na majibu sahihi, maana sinasubiri tu utekelezaji, wiki 2 sio nyingi, si ndio eh? Sasa mimi niwaombe ndugu zangu, tarehe 1 mwezi wa 8, umati huu sio wa mitaa mitatu, mimi nakataa. Sio jamani? Ili tuonyeshe kweli tulikuwa tuna kiu. Ili tuonyeshe kweli tumefurahia hili jambo. Mimi naomba pale pasitoshe. Na tutawaita viongozi kutoka halmashauri, hatutajua ni nani ambaye atakuja kutufungulia jengo letu pale, lakini watuone tu kwamba sisi tukiwa na jambo letu hatuna jambo dogo, si ndio jamani? Lakini sasa ndugu zangu niwaombe pale kwa tarehe 1, nakumbuka tulishafanya usafi sana, si ndio eh? Tunaitwa tufanye usafi mpaka panakatisha tamaa, akafunguliwa. Lakini maadamu tumeshaambiwa, niwaombe sana viongozi wetu watakapotuambia twende sasa pale tukafanye usafi, maanake kabla ya kufungua lazima vifaa vitakuwa vinaletwa kwa ajili ya kupangwa, si ndio eh? Kupangwa mle ndani. Sasa hatuwezi kupanga vifaa mle ndani, chini kuna vumbi, juu kuna buibui, eh? Lakini mazingira yetu ya pale majani majani yale sio kazi kubwa sana, ni usafi tu wa muda mfupi, lakini tukijitokeza wote kwa pamoja tutafanya jambo letu liko vizuri na wataendelea kuwa na imani na sisi. Hapo vipi jamani?
Hapo sawa.
Kwa hiyo mimi naomba tushirikiane sana sana katika kumpokea mwali wetu pale tarehe 1 mwezi wa 8. Ikiwezekana mwenye maharage, mwenye mchele, tufike pale na kawali kidogo. Unajua wali bwana na maharage kwa watu wengi ni mtamu kuliko wali na nyama. Kwa hiyo mimi najua ndugu zangu ni wakarimu sana, najua mnapenda maendeleo na lile pale ni moja ya maendeleo. Tutakuwa na vyombo vya habari, basi na Mama Samia kule aone kabisa kwamba ala, kumbe ninayoyafanya wananchi wangu wanayakubali. Mheshimiwa Koka naye ikiwezekana sikio tutamuomba aje awepo hapa mbunge, maanake hizi zote ni jitihada. Ndio maana tunaambiwa mafiga mangapi? Rais, mbunge na diwani. Kwa hiyo inawezekana mbunge asionekane hapa, lakini diwani mimi nipo. Rais asionekane hapa, lakini diwani mimi nipo. Kwa hiyo watu wanakuwa na yale maneno maneno, anasema jamani mbunge hatumuoni. Rais mwenyewe anapita huku 25 hatufai nini? Haya yanayofanyika yote yanatoka ndani ya serikali kuu, ndani ya muunganiko wa watu watatu, rais, mbunge na diwani. Kwa hiyo kwenye swala la afya mimi nafikiri tarehe 1 litakaa vizuri sana. Sawa jamani? Na tutoke kwa wingi. Tunakufa, unajua mtu anasema amekufa tu ghafla. Sasa akasema fulani yule mbaya kamloga ndugu yangu, kumbe tunatembea na maradhi. Sasa tarehe 1 tuje. Maradhi yakionekana mapema ni rahisi kupata tiba. Kansa wanasema haziponi, kansa inapona. Lakini mtu unapoiona kitu fulani tofauti kwa sisi akina mama unakaa nacho unakaa nacho, kumbe yanakuwa mazito, inapunguza maisha. Kwa hiyo niombe sana tarehe 1 mwezi wa 8. Ikiwezekana nimekusumbua sana, lakini bila kukusumbua ni watu tusingekuja hapa. Kwa hiyo tuvumiliane tu tunaposumbuana katika mambo ya maendeleo. Mimi napenda maendeleo kwa sababu nilipoomba nafasi hii nilisema nina kiu ya maendeleo na maendeleo. Kwa hiyo nikushukuru sana, na kwa sababu ulisema nawahi kikao, naweza nikakuruhusu ukaenda, mimi naendelea na asante. Basi naomba tumruhusu mganga mkuu aendelee na sisi tuendelee na kikao chetu.